Na msafara wetu moja kwa moja baada ya kutokea airport, sasa hivi tukitokea nyumbani kwa Diamond Platnumz, inazungumzia Mbezi Beach, ambapo unaona jinsi vijana wanaenjoy kuonana na baba yao Diamond Platnumz, na uliona pia Tiffah baada ya kufika airport na akazani kama baba yake Diamond Platnumz haonekani, binti alikosa furaha hivi. Hii inaleta raha pia ukiwa kama baba, kwa sababu inaonyesha pia umuhimu wako na jinsi ambavyo watoto walikuwa wamemiss baba yao Mr. Platnumz Diamond mwenyewe. Na licha ya kwamba wanapata bahati ya kumwona kwenye TV mara kadhaa na kwenye mitandao ya kijamii, ukilinganisha na ukubwa ambao yeye anao, lakini watoto wamekuwa wana miss na wanaenjoy pia kuwa naye sasa hivi. Lakini pia Diamond mwenyewe ukimtizama anaonekana kuwa na furaha sana time hii baada ya kukutana na familia yake. Kila Tiffah sasa hivi wanaonekana kuwa na tabasamu bashasha kabisa baada ya kuwa karibu na baba yao Diamond Platnumz. Nafikiri tutakapopata nafasi pia ya kufanya mazungumzo kidogo na baba yao mwenyewe Diamond Platnumz tutajua kipi ni kipi, lakini kwa sasa kinachoendelea hapa nyumbani ni furaha ya hapa na pale. Bwana, unamuona pia Zari yuko na furaha licha ya kwamba ni muda mchache ambao Zari amefika hapa, lakini nimeanza kukutana na maswali tofauti tofauti kupitia ukurasa wa Gossip Unlock hapo chini. Dropisha pia comment yako na chochote ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na hili jambo la leo ambalo linaendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nitaifanyia kazi comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification kengele na kusubscribe pia, kwa sababu hiyo ndio tiketi na kiingilio chako moja kwa moja hapa mjengoni. Tutaendelea kudropisha mengi sana leo mpaka pale ambapo Zari atarudi SA South Africa. Kama ambavyo unafahamu utaratibu wa Gossip Unlock, tumekuwa tukifanya hivi mara kadhaa kwa uaminifu kabisa kukusogezea haya yote mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni. Tunayo mambo mengi sana leo ya kudiscuss na wewe, ikiwemo hili ambalo linaendelea hapa Tanzania. Watu wamekuwa wanajiuliza pia maswali kwamba hivi leo tena Zari analala wapi bidada? Unajua bana, kuna yale maswali waga yaishi hata siku moja. So watu wanajiuliza kwamba bidada leo atalala wapi? Je, analala hapa ndani mjengoni ama ataenda kulala hoteli? Kama utakuwa unakumbuka pia mara ya kwanza Zari alivyotua hapa Bongo, kulikuwa maneno pia, lakini bidada mwenyewe alifunguka na alilala nafikiri hoteli. So time hii watu wanajiuliza, je, analala mjengoni ama ataenda hoteli tena kwa mara nyingine? Lakini mimi naamini kwamba inawezekana akalala hapa kwa sababu pia Diamond Platnumz alidai nyumba yake ina vyumba vingi, so ajisikie huru awe nyumbani. Nyumba wanasema mama karudi bwana. So kuna vitu kama hivyo, lakini pia maswali ya kupasha viporo na nini naona yamekuwa mengi kama ambavyo ndugu zetu wa Tanzania nafikiri tumezoea. Unajua kuna watu huaga kuachana ni ngumu, especially wale maex, boyfriend na girlfriend, na hawa wamekuwa wazazi pia kwa muda mrefu. Na nikukumbushe tu pia kwamba siku kadhaa ambazo zimepita Diamond Platnumz ametoka South Africa, ambapo pia alikuwa huko kwa ajili ya jambo lake lile la album. So amechukua time kidogo kuwepo huko kwa muda wa mwezi mmoja, na maneno yakawa mengi pia kwamba inawezekana yeye na Zari wamekuwa wakipasha pasha viporo na vitu vingine, lakini nafikiri hiyo sasa wanaijua wenyewe, lakini si cha msingi tujue tu kwamba yeye ametupromise kwamba wao kama ni kulala Zari nyumba ni kubwa na vyumba ni vingi, kwa hiyo I feel comfortable, I feel home. Kama atataka kulala nje ya nyumba pia ataruhusiwa jamani. So mengine haya tusiyajaze sana, unaweza kumsingizia mjuba alafu ikawa i make sense hivi bwana. Nitizama GOSSIP sasa hivi tukiripoti haya mazuri kutokea Mbezi Beach ambako Platnumz pia ameweka makazi yake ya kudumu na Zari pia ameifikisha familia yake hapa. Na Zari amesema pia hahitaji maswali mengi sana leo, itoshe tu kufahamika kwamba yeye amewaleta watoto kwa babao. Kwa hiyo hayo mengine ambayo mnayaleta ninyi kwamba mahusiano na vitu vingine, alafu pia maneno ya watu yeye hana time nayo. Cha msingi tufahamu tu hivyo kwamba Zari leo hayo ndo maneno ambayo amefunguka kutoka kichwani kwake na kwamba yeye hana time hizo ambazo nyinyi mnafikiria. Lakini pia na mchongo wake wa soft care pad ambao amekuja nao ni pedi kumlazi. So tuendelee kusubiri haya mengine kama atatokea pia inshallah. Nimeona pia watu wengi ambao mnajiuliza ama mna comment kwamba kwa nini msirudiane tu afu maisha yakaendelea kama zamani. Jamani, mbona kama mnatutesa hivi mashabiki zenu, lakini pia nyinyi wenyewe kama mnatesana hivi, wao ndo wameamua kuishi hivi bwana. So sisi ya kwetu ni macho, mengine Yanakuja baadaye, tutajua mbele, kwa sababu mapenzi pia siku zote hayanaga asili, au vipi bwana? Kuna mambo mengi sana yanaendelea kupitia Gossip Unlock. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notification kengele, tuendelee kuishi nayo haya mengine kibao ambayo yanakuja soon as possible as Gospel Unlock. Pia tutarudi kwa ajili ya mengine zaidi kama tutakuwa tumetoka hapa, lakini kama tutakuwepo pia utafahamu. Endelea kuwa karibu na Tinga nambari 1. Kesho is another beautiful day.